Naomba niwaamkie dada zangu madaktari Bisimba na Nkya, ni wasalimu na
Marahaba mheshimiwa. Marahaba. Marahaba Tundu.
asante. Naomba niwasalimie na wengine wote ambao mko humu popote mlipo. Mimi huwa sikosi cha kusema, kwa hiyo sio wa kuulizwa kama una la kusema, ninalo. Haki za binadamu. Naomba nianze kwa kusema kwamba katika jamii, jamii yoyote ile, nchi yoyote ile, kiwango cha uheshimu wa haki za binadamu mara nyingi kwa kiasi kikubwa kinategemea kiwango cha demokrasia katika jamii au hiyo nchi husika. Kama kiwango cha demokrasia ni kidogo, kipimo chake utakiona katika kiwango cha heshima kwa haki za binadamu. Kama kiwango cha demokrasia ni kikubwa, then utaona katika heshima ya especially serikali na vyombo vyake vingi, utaiona katika heshima ya serikali na vyombo vyake kwa haki za binadamu, kwa haki za wananchi. In other words, huwezi ukatenganisha mapambano ya kudai haki za binadamu na mapambano ya kudai demokrasia katika jamii au katika nchi. Huwezi ukajiita wewe ni mtetezi wa haki za binadamu, halafu inapofika kwenye masuala ya kupigania demokrasia ukasema mimi sijiingizi kwenye siasa. Kudai demokrasia ni mradi wa kisiasa, na wengi tumeaminishwa kwamba siasa ni uchafu, ni mambo ambayo tunatakiwa tuwaachie watu wa hovyo hovyo hivi, watu wa ongo ongo hivi, watu wasio heshimika heshimika hivi. Kwa hiyo sisi tunaojiheshimu hatutaki kuingia kwenye siasa ili tusije tukachafuka. Huwezi ukapigania haki za binadamu at the same time ukakataa kupigania demokrasia. Hutavipata vyote viwili kwa sababu vinategemeana. Sasa nataka nitoe mifano ya hii dhana yangu, halafu ili nieleweke. Sisi tulipata hii hati ya haki za binadamu katika katiba yetu, hiyo Bill of Rights katika katiba yetu tumeipata mwaka 1984, miaka 23 baada ya uhuru. Sisi nafikiri sitakosea nikisema kwamba sisi ni nchi pekee iliyotawaliwa na Waingereza ambayo ilianza uhuru wake kwa kuwa na katiba isiyokuwa na Bill of Rights. Tulianza uhuru wetu tukiwa na katiba isiyotambua haki za binadamu. Wengine wote, nchi zingine zote zilianza na katiba zilizokuwa zinatambua human rights. Kwa nini? Kwa nini sisi hatukuwa na Bill of Rights?
Hatukuwa na Bill of Rights kwa sababu kwa kiwango kikubwa, kama sio sababu pekee, kwa kiwango kikubwa, kwa sababu katika wale waliopigania uhuru, basically TANU haikuwa na mshindani, haikuwa na mshindani yeyote wa maana. Hakukuwa na chama kingine kilichodai uhuru zaidi ya TANU. TANU was by far the biggest and the most powerful independence movement. Matokeo yake ni kwamba ilipokuja kujadiliana juu ya katiba ya uhuru, ni TANU peke yake iliyojadiliana na Uingereza. Ukilinganisha majadiliano yetu ya uhuru na Waingereza ukayalinganisha na ya Zanzibar au ya Kenya au ya Uganda, nchi za Afrika Mashariki, sisi majadiliano ya katiba ya uhuru yalikuwa marahisi sana. In fact yalifanyika kwa siku moja tu, tarehe 30 Septemba nafikiri 1960, kati ya Mwalimu Nyerere na viongozi wenzake wa TANU na waziri wa makoloni wa Uingereza Ian MacLeod. Biashara yetu na Uingereza ilimalizika siku moja. Na katika hayo makubaliano, katika hayo huo mjadala na wa kuhusu uhuru wetu, Waingereza ambao walikuwa na jadi ya kuandaa katiba kwa ajili ya uhuru wa makoloni yao, na waliandaa katiba yetu ya uhuru, walipendekeza kuwe na haki ya haki za binadamu, walipendekeza a Bill of Rights. Nyerere na TANU wakakataa, kataa kabisa. Kwa hiyo tumeanza uhuru tukiwa hatuna haki za binadamu, kwa sababu chama kikuu cha upinzani TANU, chama kikuu cha kudai uhuru TANU, kilikuwa ni chama pekee na hakikutaka haki za binadamu. Sababu pekee tulioingia sisi kwenye uhuru bila Bill of Rights ni hiyo. TANU walikataa, Waingereza walipendekeza, Nyerere na TANU wakakataa, na kwa sababu walikuwa peke yao ikawa imetoka. Zanzibar kulikuwa na vyama vitatu, ASP, ZNP, ZPPP. Vyama vikuu vya kudai uhuru vilikuwa vitatu Zanzibar, na mjadala wa kudai uhuru Zanzibar uliamuliwa Lancaster House, uliamuliwa kwenye mazungumzo kati ya hivyo vyama vitatu na serikali ya Uingereza, Lancaster House. Na mazungumzo ya Lancaster House kwa uhuru wa Zanzibar yalichukua kitambo, walienda kuyamalizia Uingereza 1960, 61, 62, nafikiri hata 63 ilikuwa protracted. Ndio maana kwa sababu kulikuwa na vyama vitatu, katiba ya uhuru ya Zanzibar ilikuwa na Bill of Rights. Sizungumzi Zanzibar ya Mapinduzi, Mapinduzi ilikuwa ni mambo mengine. Nazungumzia katiba ya uhuru ya Zanzibar ya 1963. Kenya kulikuwa na vyama vikuu viwili vya kudai uhuru. Kulikuwa na KANU ya Kenyatta na Raila na Oginga Odinga, na kulikuwa na KADU ya kina Daniel Arap Moi na wenzake waliokuwa makabila madogo madogo. KANU ilikuwa chama cha makabila makubwa cha Wajaluo na Wagikuyu. Makabila madogo madogo ya Kenya, Tutatawaliwa na haya makabila makubwa yatatuonea. Wakaanzisha KADU. Kwenye mjadala wa kudai uhuru wa Kenya ulienda kuamuliwa Lancaster House. Kwa Kenya kulikuwa na mikutano mitatu ya Lancaster House between 1960 na 1963. Lancaster House 1 1960, Lancaster House 2 1962, Lancaster House 3 1963. Ikapata uhuru. Na mojawapo ya makubaliano ya uhuru, ya katiba ya Kenya ya uhuru, Bill of Rights. Uganda nayo ilikuwa na vyama vikuu vitatu. UPC ya Milton Obote, Kabaka Yekka ya wa Buganda na watu wao, na DP ya Ben Kiwanuka, Benedicto Kiwanuka. Kwa sababu kulikuwa na vyama vikuu vitatu vya kudai uhuru, process ya uhuru wa Uganda nayo ilihitaji mazungumzo na compromises ya kipindi kirefu. Ilibidi waende Lancaster House wakanegotiate uhuru, katiba ya Uganda ikawa na Bill of Rights. Sasa kwa hiyo you can see kwamba ukiwa na demokrasia in this case nazungumzia uwepo wa vyama au makundi makubwa ya kisiasa. Ukiwa na demokrasia, possibility ni kwamba utakuwa na makundi makubwa yanayotofautiana ambayo lazima kila moja litake na likubali haki zake kulindwa. TANU did not have any of that. Na ndio maana tulianza sisi uhuru na kilema cha kutokuwa na Bill of Rights. Tukaingia mwaka 62, a year later, a year baada ya uhuru, tukaingia kwenye jamhuri. Hiyo process ya kutoka kwenye katiba ya uhuru kwenda kwenye process kwenda kwenye katiba ya jamhuri ili involve mabadiliko makubwa sana ya kimfumo. Mfumo wetu tulionao leo ni mfumo wa 1962 wa katiba ya uhuru, katiba ya jamhuri, sorry. Katiba ya jamhuri iliamuliwa basically na Nyerere na TANU. Na Nyerere na TANU. Hakukuwa na input ya vyama vingine. Tulikuwa officially we were a multi-party state. Tumeacha kuwa one part multi-party state 1964-65. Lakini wakati tunapata katiba ya jamhuri tulikuwa a multi-party state. Lakini vyama vilivyokuwepo vilikuwa vinne vitano hivi, havikuwa na nguvu za kutosha, havikuwa na nguvu kabisa basically za kuchallenge TANU. Matokeo yake ni kwamba katiba ya jamhuri ilitungwa na TANU na essentially ilitungwa na Nyerere aliyekuwa rais wa TANU na wanasheria wake. Ni katiba hiyo ndiyo iliyolimbikiza mamlaka yote ya maana katika nchi kwenye ofisi ya rais. What you see today kwenye katiba yetu ya leo, what you see usiokuwa na nyama yoyote, halafu tunaugombania, tunataka kutoana macho, tunaugombania huo mfupa, hauna nyama yoyote, na mfupa wenyewe unaitwa Tume Huru ya Uchaguzi au katiba mpya kwanza.
Ni mjadala ambao naanza kuhisi unatumiwa ili kuhakikisha actually hatupati katiba mpya na hatupati tume huru ya uchaguzi. Inaanza kufikiria hivyo kwamba unatumika, unaletwa as if watu kweli wanataka tume huru ya uchaguzi, lakini naanza kufikiria kwamba ultimately utatumika kama kisingizio cha kukataa both. Sasa iko hivi ndugu zangu, inawezekana kabisa kufanya uchaguzi kabla ya kuwa na ya mchakato wa katiba mpya kukamilika. Inawezekana kabisa. Inawezekana vile vile kufanya uchaguzi kabla hujapata katiba mpya bila kutumia tume iliyopo ya uchaguzi. Naomba nirudie. Inawezekana kabisa kufanya uchaguzi wakati mchakato wa katiba mpya unaendelea. Hii dhana kwamba namna pekee ya kufanya uchaguzi ni aidha una katiba mpya au una katiba ya zamani ni mfupa usiokuwa na nyama yoyote. Inawezekana kufanya uchaguzi wa kabla mchakato wa katiba mpya haujakamilika, unaendelea. Na inawezekana kufanya uchaguzi bila katiba mpya, lakini bila tume ya uchaguzi iliyopo sasa. Twende na historia halisi. Katiba ya sasa ya Afrika ya Kusini, hii katiba ya post-apartheid South Africa ni katiba ya mwaka 96, 96, 97. Imeanza kutumika mwaka 97, lakini ilianza kutungwa 1994, ilipitishwa na bunge 1994, ikawa ratified 1996, ikaanza kutumika 97. Katiba hii imeanza kutumika, imepitishwa na bunge la Afrika ya Kusini mwaka 94 baada ya uchaguzi uliomuingiza Nelson Mandela madarakani kama rais. Ilipitishwa chini ya serikali ya ANC. Makaburu hawakutunga katiba mpya kwanza, ndio wakafanya nini? Wakaondoa apartheid na nani? Waliondoa apartheid, wakatunga katiba mpya baadaye. Sasa the dates are very important. Mchakato wa katiba mpya ya South Africa umeanza 1991, soon after Nelson Mandela kuachiliwa. 1990, ile kitu inaitwa CODESA, Congress for Democratic South Africa. Ilipofika mwaka 93
Sasa nyingine narekodia.
wakasema uchaguzi mkuu unaofuata kwa ratiba ya katiba ya sasa, kwa katiba ya ubaguzi wa rangi, uchaguzi mkuu unaofuata ni wa mwaka 94, mwaka ujao.
Nilikuwa na ameamka amerudi kulala.
Katiba mpya haijapatikana.
Una enjoy
Hatuwezi tukaenda kwenye uchaguzi mkuu kwa katiba ya makaburu, haiwezekani.
Tena si mtu mwanangu
Tutamalizana na katiba mpya haijapatikana bado. Tunafanyaje? Wakasema tutengeneze katiba ya mpito, katiba ya muda, an interim constitution ambayo kazi yake kubwa ni kutuvusha kwenye uchaguzi, itakayohakikisha tunafanya uchaguzi sio kwa katiba ya makaburu. Katiba ya makaburu haikuwa na haki za kupiga kura kwa watu weusi. Kwa wakatengeneza an interim constitution 1993. Wajibu wa interim constitution ilikuwa kupitisha nchi kwenye uchaguzi bila kutumia katiba iliyopo ya makaburu, bila kutumia tume ya uchaguzi iliyokuwepo ya makaburu. Wakatengeneza ni interim constitution, wakamaliza, wakapita kwenye uchaguzi, wakaanza kutengeneza katiba mpya, serikali ikiwa tofauti. 1994 ikapitishwa na bunge, ikaenda kwenye process ya ratification ya wananchi. 1996 ikapita na 1997 imeanza kutumika. Kwa hiyo tunaambiwa hivi, achana katiba mpya kwanza, tutafute tume huru ya uchaguzi. Tukiachana na katiba mpya kwanza, hatutapata tume huru ya uchaguzi na hatutapata katiba mpya. Kitakachotupatia katiba mpya na mfumo huru wa uchaguzi, mimi napenda zaidi mfumo, ni nini? Tukubaliane kwamba tunataka katiba mpya, kwamba kuna haja hiyo ya kuwa na katiba ya kidemokrasia, sio kuwa na katiba ya kidikteta aliyoisema Nyerere. Tukikubaliana kwenye hilo, tukubaliane mchakato wa kutengeneza hiyo katiba mpya utakuwaje. Tukikubaliana mchakato utakuwaje, tunajua sasa, je, uchaguzi itakuwaje? Uchaguzi wa 2024-25 utakuwaje kwa mchakato ambao utakuwa haujakamilika? Mimi nafahamu vya kutosha masuala ya constitution making kuwaambieni kwamba hatutapata katiba mpya mwaka 2024 au 25 au 23. I know enough about that. Lakini vile vile najua kwamba bila kuanza haitapatikana. Kwa tukubaliane kuanza mchakato wa katiba uanze, and then tutengeneze inapokaribia 2024 25 tunaenda kwenye uchaguzi, tutengeneze mazingira, masharti ya muda ya kutupitisha na uchaguzi wakati mchakato wa katiba unaendelea. Kwa hiyo tunaenda kwenye uchaguzi sio na tume hii ya kina Magufuli na ya kina Jaji Kaijage, lakini tukijua kwamba katiba yetu mpya itakayokuwa na mfumo huru wa uchaguzi iko kwenye mchakato. Unafanya uchaguzi ndani ya mchakato wa katiba mpya. Sasa nimewapa mfano wa Afrika ya Kusini.
Mfano wa karibu zaidi ni wa Kenya, na huko hivyo hivyo mchakato wa katiba mpya ulianza mwaka 98 wakati wa Moi. Imefika 2001, uchaguzi mkuu ni 2002. Mchakato wa katiba mpya haujakamilika. Tunafanyaje? Wakenya wakakubaliana kufanya marekebisho ya katiba ili kutengeneza an interim independent electoral commission. Wakati mchakato unaendelea, wakatengeneza arrangements specific to the 2002 general elections. Hawakuacha katiba mpya wakaenda kwenye nini? Kwenye tume huru, na vile vile hawakuacha kufanya uchaguzi kwa kisingizio kwamba hatuna katiba mpya. Haya maswala yakikubaliwa, kukiwa na consensus, yanawezekana. Lakini tunaletewa swala as if either you have an independent electoral commission or you don't. Either you have a total package or you have hii, wala sio nusu mkate. It's not even robo mkate. Tunaletewa either or. Katiba unaweza ukatengeneza tume huru kwa ajili ya uchaguzi katikati ya mchakato wa katiba, provided kuna consensus. Msipokuwa na consensus ya katiba mpya, tume huru mtakayotengeneza haitakuwa huru, kwa sababu mfumo mzima utakuwa sio hamjakubaliana kwamba tunabadilisha mfumo. Yeyote atakayeingia madarakani baada ya hapo atakuwa na uwezo wa kusema kama alivyosema Magufuli, katiba mpya sio ajenda yangu. Lakini kama mchakato unaendelea, mkakubaliana kutengeneza arrangements kwa ajili ya uchaguzi wakati mchakato unaendelea, inakuwa vigumu kwa yeyote atakayekuja baada ya uchaguzi kusema mimi sitaki habari ya nini ya katiba mpya kwa sababu haikuwa ajenda yangu, kwa sababu mnaenda kwenye uchaguzi, mchakato wa katiba mpya unaendelea. Kwa hii debate either or, either katiba mpya au tume huru ya uchaguzi, ndio hiyo nimesema tumerushiwa mfupa mtupu, alafu kama watu wasiokuwa na akili sawasawa tunaugombania kweli kweli. Tunahitaji mchakato wa katiba mpya kuanza, and then tukiwa kwenye mchakato tuzungumze habari ya uchaguzi huu ambao inabidi uwepo. I hope ninaeleweka. Hakukuwa na vyama vyenye nguvu vya kuweza kuiambia TANU huwezi ukaleta mfumo wa aina hii. Katiba ya 1962 vile vile, kwa sababu tunazungumza habari ya haki za binadamu, kwenye mjadala wa katiba ya Jamhuri wa 1962 nimesema kulikuwa na ubishi ubishi bungeni. Bunge lilikuwa la TANU lote 100%, lakini kulikuwa na ubishi ubishi, na wale waliokuwa wanabisha bungeni walikuwa wanabisha kwamba hii katiba, haya mapendekezo ya katiba ya Jamhuri ya kuwa na rais mwenye madaraka makubwa namna hii yatakuwa hatari kwa nchi na kwa haki za wananchi. Tuwe na haki na Bill of Rights, tuwe na hati ya haki za binadamu. Na ndio hapo Nyerere alizungumza yale maneno yake maarufu sana kwamba hatuwezi tukajitengenezea tukajivika koti la chuma hata kama ni la kulishona sisi wenyewe. We cannot put ourselves in constitutional straitjackets even if they are of our own making. Hatuwezi tukatengeneza katiba itakayoidhibiti serikali, kwa sababu haki za binadamu huwa ni za kuidhibiti serikali. Haki za binadamu huwa ni limitations on exercise of state power. Kwa Nyerere anasema tusije tukajivika sisi hili koti la chuma la hivi vizingiti dhidi ya mamlaka ya serikali, hata kama tutakuwa tunavitengeneza sisi wenyewe. Kakataa kabisa haki za binadamu. Badala yake akaleta kitu anakiita maadili ya taifa, national ethic. Kwamba badala ya kuwa na haki kwenye sheria, kwenye katiba, tujenge national ethic, tujenge maadili ya taifa. Sasa ukiambia watu tujenge maadili ya taifa ni neno zuri sana, lakini usipoweka masharti ya kuizuia serikali isiumize watu, maadili ya taifa yanakuwa hayana maana yoyote. Na that is what happened katika miaka 23 ya Nyerere. Hakukuwa na haki za binadamu. Kwa hiyo tulionewa sana, tulionewa sana na miaka ya Nyerere sana. Detention without trial, piga vyama vya wafanyakazi marufuku, piga vyama vya wakulima marufuku, nationalize property mwaka 67, taifisha mali za watu, 1968 69 nationalize the private media. Na nimemsikia dada yangu ananilea anasema kwamba magazeti ya kwetu yanaandika watawala tu. Yalianza 68 69 yalipochukuliwa yote na serikali, yalikuwa magazeti ya binafsi mengi tu, yakachukuliwa yote yakafanywa, ndio ikaanzishwa Daily News. Na ndio maana msiofahamu, mchapishaji wa Daily News anaitwa TSN, Tanganyika Standard Newspapers. Tanganyika Standard Newspapers ilikuwa ni kampuni binafsi iliyokuwa inamilikiwa na the East African Standard Newspapers iliyokuwa na makao yake Nairobi. Kulikuwa na Uganda Standard Newspaper, Tanganyika Standard Newspapers, East African Standard Newspapers Nairobi. Ikawa nationalized, hawakubadilisha hata jina. Imebaki mpaka leo mchapishaji wa magazeti serikali ya Daily News na Habari Leo ni TSN, Tanganyika Standard Newspapers, ilichukuliwa kwa nguvu. Kwa ukiukwaji huo wa haki ulitokana na the fact kwamba hakukuwa na demokrasia. Kulikuwa na katiba iliyompa rais kwa maneno yake mwenyewe ya kidikteta, na mambo mengi ambayo yamefanyika yametokana na the fact kwamba hakuna haki demokrasia. Tutengeneza ikafanyika maamuzi kubwa kabisa bila consultation na wananchi. Manake wananchi wana haki ya ukiangalia kwenye Bill of Rights, tuna haki ya kushiriki katika shughuli za umma, lakini tumekuwa hatuna, tunaswagwa tu kwenye muungano, tuliswagwa tu, hakukuwa na consultation, hakuwa na debate, hakukuwa na mjadala wowote, hata TANU yenyewe hakuwa na mjadala. Kwenye kuelekea chama kimoja mwaka 64 65 tuliswa tu, ile tu kawawa ya kuelekea kwenye chama kimoja iliambiwa kwamba uamuzi kuwa chama kimoja ushafanywa, hamuendi, siende kuuliza watu wanataka au hawataki, huo uamuzi umeshafanywa. Uamuzi wa kunyang'anya mali zao, Azimio la Arusha 1967 iliswagwa tu. Kuvunja local government 1972 undercover ya kitu kinaitwa madaraka mikoani, ilikuwa ni utawala mikoani wa kuswa tu. Tumeswagwa kweli kweli, na matokeo yake ni kwa tumekuwa taifa ni taifa ambalo serikali ina watu kwenye vijiji. Jamaa, 1973 77 kwa miaka 4 75% Tanzania waliokuwa wanaishi vijijini waliswagwa kutoka maeneo yao ya asili na kupelekwa kwenye vijiji ya jamaa kwa nguvu. Hakuna consultation, hakuna consent, nguvu. Kipindi hicho hicho tumetengeneza hifadhi za taifa kwa kuswaga watu kweli kweli, na tunaendelea mpaka leo kwa haya yanayoendelea Ngorongoro. Swaga watu more than a third ya nchi yetu into conservation areas kutumia nguvu za jeshi. No compensation, nothing, no human rights, kwa sababu kumekuwa hakuna demokrasia. Sasa nimalizie alafu tutaendelea. Tangu 1992, 91, miaka 30 iliyopita tumekuwa tunazungumza kwa emphasis tofauti tofauti juu ya katiba. Tume ya Nyalali iliyoundwa na Rais ikaongozwa chifu na Jaji Mkuu Francis Nyalali ilitoa mapendekezo yake mwaka 91. Ilipendekeza kwamba turudi katika mfumo wa vyama vingi. Lakini kitu muhimu kabisa ambacho tume ilikipendekeza, Jaji Mkuu alipendekeza kwamba mfumo wa vingi Tanzania lazima uendane na ujengwe juu ya katiba mpya. Tume ya Nyalali ilisema katiba hii ya mwaka 77 essentially kwa misingi yake ni katiba ya chama kimoja, katiba ile ambayo Nyerere alisema mwaka 78 imempa madaraka ya kidikteta. This time alikuwa anazungumza na BBC. 1991 tume iliyoundwa na rais inaambia Watanzania kwamba tuna katiba ya kidikteta inayompa rais mamlaka ya kidikteta. Miaka 30 baadaye katiba hiyo bado tunayo. Kwa nini tunashangaa? Kwa nini tunashangaa mambo aliyofanya Magufuli kwenye hii miaka 5 utawala wake? Kwa nini tunashangaa mambo ambayo yamefanyika katika hii miaka ya shida kubwa hii ya serikali kutumia mabavu kuua watu, kutesa watu, kupoteza watu, kufanya kila aina ya unyama? Kwa nini tunashangaa kuona hayo wakati tuna katiba ambayo alianzisha baba wa taifa alisema inampa madaraka ya kidikteta? Kwa nini tunashangaa serikali inapoumiza watu kwa kiwango ambacho tumeona? Hatupaswi kushangaa kwa sababu hatuwezi tukajifanya kuto kujua, kwa sababu Nyerere alituambia 67 katiba inanipa madaraka ya kuwa dikteta, akarudia 78 katiba inanipa madaraka ya kuwa dikteta. Kwa nini tushangaa kutendewa mambo ambayo tumetendewa miaka hii? Other way of saying it kwamba kama tunataka haki zetu, haki zetu ziheshimiwe, haki zetu mbalimbali ziko nyingi hapo. Kama tunataka ziheshimiwe, Lazima tuondokane na mfumo wa kidikteta, wa kikatili na kisiasa na kiutawala ambao tumekuwa nao. Mfumo huu aliuita hivyo Nyerere, katiba inanipa madaraka kuwa dikteta. Why? Kwa nini tunabishana? Kwa nini tunabishana juu ya kubadilisha katiba ambayo baba wa taifa alisema inampa mamlaka ya kidikteta? Ni kitu gani kinachotupa raha ya kutetea katiba ya kidikteta?
Mheshimiwa Lissu, samahani kidogo, ni kama simu yako imeanza kukatakata kwa mbali. Sasa kabla haijaanza kukata kabisa, sijui ni earphone au ni nini, lakini kuna namna hatuipati ile raha tunataka tuipate vizuri.